And we want to say thank you. Lakini watu wa Trans Nzoia pia, huyu komando 2027 next ampatie nafasi aendelee kuwa gavana hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na huko Bungoma mnajua kazi tulifanya na tunarudi tena 2027. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina mimi naitwa Zakaria Baraza, mimi ndio incoming governor wa Bungoma 2027. Sasa rais wenyu Edwin Sifuna atakuwa rais, lakini mimi ndio nitakuwa gavana wake. Kwa leo ninaambia wale watu wote wako Trans Nzoia, nawakaribisha Bungoma ili tuweze kukaribisha kijana yetu Sifuna Bungoma. Na mimi naombea nauliza kanisa na makanisa mengine, Sifuna na Natembeya wana majaribio mengi sana. Ningependa muweke maombi yao ili safari ya 2027 iweze kufaulu. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asanteni sana. Hamjambo watu wa Mungu. Mrembe. Mrembe mno. Mrembe cha Yesu. My name is Crystal Asige. Mimi ni seneta maalum na nyumbani ni hapa tu Vihiga County, Sabatia constituency. But pale bunge mimi nawakilisha kikundi watatu. Moja, walemavu, kwa sababu mimi ni mlemavu. Wengine wamama na vijana pia. And I'm here to support my brother, Senator Sifuna. I'm also here in support of my brother, Senator Osotsi. Wao wawili sana wananisaidia pale bunge sana. Wananishikilia mkono hata kama ni mlemavu, hawaoni ulemavu yangu. And I thank God, and I will continue to request the church, sisi sote hapa tuwasaidie, tuwaombe, tuwaombee, na pia let's continue to support people with disabilities hapa hapa Trans Nzoia County. Kwa sababu sisi ambao tuna ulemavu, hata kama tuna ulemavu, we are children of God. Si ndio? Tafadhali tushikilie mkono hawa wawili, especially Senator Sifuna, na tutembea pamoja. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. My name is Faith Odhiambo. I was the president of the Law Society of Kenya. Nilijua kaka wenu Edwin Sifuna vile alikuwa kiongozi huko Law Society, na wakati nilikuwa nawania kukuwa rais alinishikilia mkono, na sasa Mungu pia amemjalia na nataka kupanda kutoka SG aende wapi? Na sasa kwa hiyo ni tu lazima pia mi nimshikilie mkono kwa sababu wakati wangu pia alinishikilia. Sasa tuendelee kumwombea. Na Father, asante sana kwa hii heshima ya kukubali tuongee kanisani. Kanisa za Katoliki sana sana mnajua hatukubaliwi kuongea. So tunakuambia asante sana na uendelee kumwombea. Hiyo maombi yako ulipatia Komando, pia ombea Sifuna. Asanteni sana.
God is good and all the time. My name is Pauline Njoroge. And as a Christian, I know that it is God who anoints leaders. And He has anointed one for our generation. So let's continue praying that He gives Edwin Sifuna favor to get to Statehouse and lead us. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Caroli Omondi, mimi ni mbunge kutoka Suba Kusini. Asante sana Padre kwa maombi yako na baraka. I just want to say one thing. As a Catholic, I'm very proud of our church for standing for the truth and always being on the side of the people. We are very happy with what our Conference of Bishops continuously do in offering guidance and prayers to this country. Thank you very much. God bless you.
Praise the Lord Church. Naitwa Kawira Mwangaza, People's Governor Meru County. Nimekuja Ya baba, viongozi ambao ni senators kutoka upande wa Azimio, hakuna yule aliyeshiriki katika tendo mbaya ambalo lilifanyika Meru. Kwa hivyo namshukuru sana ndugu yangu Sifuna, kina Osotsi, Onyonka na wote wa timu ya baba ambao waliweza kusema mama hana makosa, asiende nyumbani. Kwa hivyo mimi niko pamoja na nyinyi, nimekuja kwa support na karibuni sana upande wa Meru. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Nimeona viongozi wamekuwa na nidhamu sana. Sasa wacha niseme neno moja, alafu nimuite gavana ambaye ni host wetu atuitie rais mtarajiwa, si ndivyo? So mi ni kuomba tu kanisa mtuombee ili kundi letu la Linda Mwananchi tuendelee kuwa na nguvu zaidi na pia tushinde viti yetu. Gavana wetu Natembeya arudi tena kama gavana, na wale wote ambao tunatafuta viti pia tupate, na zaidi ndugu yetu Edwin Sifuna aweze kupata ile kitu anahitaji kupata. Nimeambiwa na gavana kwamba nimalize tu, amenipa hiyo nafasi, lakini tuna mheshimiwa mwenzetu amewasili, Senator Onyonka. Karibu kidogo usalamie kanisa tafadhali. 1 minute.
Your Excellencies, wageni mle mko hapa, mimi ni Mkatoliki na tuongee siasa kwa kanisa, lakini muombee Sifuna na Okanga, muombee Osotsi, muombee oh, Crystal Asige, thank you for coming. Nashukuru nyinyi wote, mtuombee, mimi nabeba rosari yangu, asante.
Asante sana. Sasa ni nafasi ya kumkaribisha Rais mtarajiwa Edwin Watenya Sifuna.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi na viongozi wote ambao wamezungumza. Father wetu Njogu na kanisa la Immaculate Conception. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza nataka niwashukuru viongozi wote ambao wamefika hapa. Mheshimiwa Kawira amesahau kwamba hakuintroduce better half wake na anakuanga mtu ya gitaa. Amekaa wapi first gentleman? Baichu. Simama tu wewe. Asante sana. Father, mimi nitakuwa mfupi kwa sababu tuna program ndefu leo. Niliingia hapa nikisikia wanakuita Father Njogu, lakini nimejua majina yako ya M-Pesa kwa sababu umetuambia kuna shughuli ambayo unafanya pale. Kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi nishakusukumia 250,000. Ndio nikajua unaitwa James Kashongo. Hata nilifikiria nimetuma kwa wrong number, lakini ni hiyo ya Father Njogu. Mimi nataka niseme kwamba tumebarikiwa sana kushiriki misa na nyinyi leo. Mnavyojua pia mimi ni Mkatoliki na Father yale masomo haswa somo la kwanza ikanipa nguvu na mimi kwa sababu kama huyo huyo tu Solomon, hata mimi nimejikuta kwa hii maneno sijui ilianzia wapi, lakini sasa tufanyeje? Tuko hapo na naomba mniombee hata mimi Mungu aniulize hiyo swali, kwa sababu kusema ukweli, kile kitu ambacho kinahitajika Kenya hii ni viongozi ambao wanaweza kukiri kwamba hawajui kila kitu. Hii mambo ya ujuaji hii katika uongozi, wewe ndio mkulima namba 1, wewe ndio mwanaekonomia namba 1, hiyo ndio imetuletea shida. Sisi tunakiri kwamba na sisi kama viongozi tuna upungufu. Mungu aweze kutupa hiyo understanding ya kujua kwamba tunaweza kuongoza watu wetu namna gani, na kwamba cha muhimu zaidi ni kiongozi aweze kuwa na uwezo wa kujua maovu na mazuri. I Right and wrong. People choose to do wrong knowingly, and that is what we want to cure in this country as Linda Mwananchi. Thank you, Father, and God bless all of you. Asanteni sana.